Mimi nataka turudi tu pale kwa William Ruto. William Ruto, wacha kuacha chama cha UDA kwa giza. Wewe ndio umetengeneza UDA mkiwa na Gachagua. Hiyo UDA itengeneze. Wacha kumezea mate ODM. Kama umeshindwa na UDA, tafadhali wachana nayo. Hiyo UDA iweke nguo, iweke viatu, iweke marashi, awe mrembo mzuri, ukae huko. Lakini wacha kuangalia bibi ya mtu mwingine ambaye huyo bibi amewekwa marashi, amewekwa viatu, amezalishwa linda mzuri, saa ndio mnamtamani. Shame on you. Tengeneza wako Ruto. Rudi kwa UDA, ita Gachagua, tengenezeni. Wacha tengenezeni UDA, wacha kwenda huko, kwa sababu you cannot hold two parties at a go. Hata sijawahi sikia mahali ingine Kenya ndio nasikia hiyo biashara ikiendelea.
Asante sana, mimi nimeshukuru, na kuna kitu nataka kusema moja tu. Kila siku serikali mnatuambia mambo na equalizer. Hiyo equalizer ni gani? Na shule mmekataa kulipa. Na hii ni kitu sensitive sana. Watoto sidhani watasoma. Na kama mnataka turudi pahali Kibaki alipata watoto wakiwa, nadhani tutakuwa Kenya mbaya sana. So mi naomba wabunge, kueni serious na hii mambo. Mambo ya masomo si mambo ya kucheza, ni kama mambo ya health, vile mlicheza, mlicheza, mlicheza. Mtu anasema ina ni MP mzima ati mimi sikusoma hiyo kitu. Mnajua mlitushangaza ati wakati mlikuwa mnapitisha finance bill 2024, mtu anasema na ni MP mzima hajasoma. Mi nawaomba tafadhali, kuweni serious na hii mambo, hukuenda hapo kufanya kitu ingine. Sijui mnasema sijui sijajenga barabara. Hiyo sio kazi yenu tafadhali. Fanyeni ile kazi imempeleka pale parliament. Na hiyo kitu mkifanya, mtakuwa mnafanya vitu zenye hata sisi wenyewe sisi tutafurahia, na mnaweza rudishwa na wananchi kama mnafanya ile kitu iliwapeleka bunge tafadhali. Na mimi naomba tafadhali wa Kenya, tukue serious na mambo. Unajua kitu inapitanga na tunasema imepita, lakini hatujui nyumaye itakuja kutudhuru. Hiyo ni sheria wanapitisha, na ikitengenezwa ni sisi tunatengenezewa, sio wao. Wao wako na pesa, wanafanya mambo vile wanataka. So naomba wananchi tukue serious, tukue tukifuata mambo yenye yanaendelea, hata kama kitu ilipita miezi 2, miezi 3 ilipita, tukue serious. Ikirudiwa si ati mnaona kama imerudiwa kimakosa. Hii mambo na shule ilianza tu hivi hivi. Saa hii nasikia iko kwa gazeti na umeambiwa hata kutangaziwa zile school fees mtapeleka. Tutaenda wapi tafadhali?
Hii ni makosa kubwa sana.
Asante sana.
Wacha nikupe support, usilie. Wacha nipeane hapa hapo kwa support. Ni vizuri hata president saa zile anaangalia zile document ana sign, hao bunge wenye tulichagua, wengine sijui ni kulala wanaenda kulala ama ni kufanya nini, kuenda kupitisha sheria kama hivi, na ulipata masomo ikiwa bure, wewe unaenda kupitishia mzazi 9,000 na 100 juu, isitoke wapi?
Nituhurumia.
Kama nchi imeenda na uongozi wenyu mbaya, vitu zingine hata president aangaliaye, hata akisaini, wabunge mtatupata 2027. Ni vizuri tuangalie na tuangalilie president, tuangalilie mambo na shule. Kama sisi wazazi tunalia. Asante.
Nimewashukuru sana wabunge, kusema kitu sana. Mtaalamu.
Bunge power.
Karibu. Hawa.
Bunge power. First of all nataka kuaddress president wetu Mr. William Ruto. Mimi nashindwa mambo ya kuruka ruka vyama. Ruto hata ukuja na chama inaitwa Yesu. Ni wanta? Si ni wanta? Achana na ODM. Mr. Ruto, achana na ODM. Sababu ODM ni chama chenye sifa zenye tere kushinda chama yako ya UDA. Instead uconcentrate na vile umeamurisha wana Kenya. Hii ni kitu ilitoka free education to Kenya, hiyo ndio kitu tu basic inasaidia Wakenya. Kama sisi vijana tumesoma free education, ndio maana tunajivunia kuwa Wakenya. At least hata tunaweza ongea kitu kwa watu. So hiyo bill ya mambo na kulipa fee instead ikutengenezea jina inakuharibia.
Jaribu kufanya kazi, Mr. President. Hii si masaa ya campaign. Tunakuona kazi yako ni siasa. Projects zenye ulikuwa una promise wa Kenya hakuna. Umesema Nyota Fund, I'm one of the youths. Hata sijaipata feedback, niliapply lakini hata feedback bado haijaku. So acha false promises. Kama unafanya kitu, fanya hata kitu moja. At least ndio ukikuja ku campaign 2026, juu ground nao ni one term. Si ati nakudanganya tu ukuje na chama inaitwa Yesu. Wewe unaenda nyumbani. Hata ukampeniwe na Mungu mwenyewe, Wakenya wamesema ni one term. So instead ufanye kitu unaweza kufanya hiyo kitu itoke ya one term ndani yao, unaendelea tu kuwafanya wakuchukie zaidi. So Mr. President, anywhere you are, jaribu kuangalia maslahi ya Wakenya. Acha kufikiria kitu na kufanya. Angalia Wakenya kwanza, outcome kwa Wakenya. Hiyo ndio kitu mimi naweza omba tu kwako. Secondly, sahi Mr. President, we ni mtu role model wa Wakenya wote. We are not in a political era. Sahi acha siasa mingi President, tufanyie kazi. We need you to deliver what you wrote in your agenda ukiuliza kura. Ndo at least tukufikirie. Lakini ukiendelea mambo ya siasa sahi 2026 ndio hiyo itaisha. 2027 tuende election, upate hata kura 1000. Uende nyumbani. Jaribu kufanya kazi Mr. President. Na hayo tu wabunge niko nayo.
Asante, tumeshukuru sana. Asante.
Wacha niambie huyu president, huyu wa President Ruto. Acha kutusi watu, watu hawana akili. Watu waliamka mapema, wengine wakatoka usiku wakamchagua. Ambiwa aache kutusi watu. Wacha ni welcome huyu anaitwa Matiang'i. Karibu Central. Central ndio iko na kura the more la wacha nipongeze huyu mama Martha Karua. Martha Karua, uliongea vizuri kukosolea Ruto. Watu wako na akili. Watu ndio waliamka mapema, wengine hawakukunywa chai, hawakulala, wakachagua Ruto. Ruto, watu wako na akili, acha kutusi wana Kenya. Na sasa jiulize, kwa hiyo miaka 3 ni mambo gani amefanya ati yenye unaweza sema, for example, Githurai, mambo yenye unaweza sema President Ruto amefanya Githurai peke yake? Hakuna, nothing, nothing Ruto amefanya hii Githurai, hakuna kitu ile ati unaweza sema ati Ruto amefanya pale, hakuna, nothing. Mi nimekaa Githurai for 15 good years, na Githurai wenye iko saa hii ni President Ruto, ni President Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wametengeneza Githurai. Githurai nilikuja huku 2007 na Githurai kwa hivi, ilikuwa kama forest, ilikuwa inakaa, ilikuwa